Kanuni hii ya kukokotoa mafao kwa watumishi wa umma ambayo imeanza kutumika tarehe 1 Julai 2022 imetokana na sheria namba 2 ya mwaka 2018 ya mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ndiyo ilianzisha mfuko wa watumishi wa umma PSSF, na iliunganisha mifuko minne: mfuko wa GPF, LAPF, PPF na PSPF. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuunganisha mifuko hii, mifuko hii ilikuwa na kanuni tofauti za ulipaji wa mafao. Mfuko wa GPF na PPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 25% na mfuko wa LAPF pamoja na mfuko wa PSPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 50%. Lakini vile vile tulikuwa na mfuko kwa ajili ya watumishi kwenye sekta binafsi NSSF ambao ulikuwa unatoa mafao ya mkupuo ya 25%. Baada ya kuunganisha mifuko, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na ulazima wa kuianisha kanuni. Huwezi ukawa na mfuko mmoja ambao unalipa wanachama wake kwa kutumia kanuni tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 ziliundwa kanuni kwa ajili ya kutekeleza sheria hii ambazo ziliweka watumishi wote walipwe mafao ya mkupuo ya 25%. Hasa Mheshimiwa Spika, baada ya kutunga kanuni hizo, waliokuwa wanapata mafao ya 50%.
Taarifa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ndalichako, kuna taarifa. Waheshimiwa Bunge, kwa kutazama muda wetu, taarifa hiyo itakuwa ya mwisho.
Ya Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa Waziri kwanza anatakiwa akiri hapa mifuko iliunganishwa kwa sababu mfuko mkubwa wa PSSF ulikuwa kwenye hali mbaya na ulikuwa unakufa.
Mheshimiwa Halima.
Huo ndio ukweli wa kwanza ambao ukiri, kwa sababu anafahamu kabla mifuko haijaunganishwa deni la PSSF kwa serikali ya pre-99 and post 99 ilikuwa zaidi ya trilioni 7. Kwa wakaenda kufanya uhakiki wakaja na trilioni 4.5 walikuwa wanataka kuisema. Hilo la kwanza, lakini la pili,
Aya, sasa taarifa ni moja Mheshimiwa. Taarifa moja.
kwa akili sio anaongea vitu ambavyo havipo ama vitu vilivyotengenezwa.
Mheshimiwa Ndalichako. Sasa wewe unampa taarifa au unamuuliza swali Mheshimiwa Halima? Wewe umempa taarifa, kwa hiyo ana ushauri, ana uamuzi wa kuipokea taarifa yako au hapana.
Nampa taarifa na kumshauri. Yes.
Sasa ukimwambia akiri, maana yake umemuuliza swali. Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo au hapana?
Mheshimiwa Spika, siwezi kuipokea taarifa kwa sababu hata mwenyewe mtoa taarifa naona hata haelewi anazungumza, anataka sijui. Kwa hiyo siipokei taarifa yake. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwa sababu mimi nilikuwa naeleza, na waheshimiwa wabunge naomba tuwe na utulivu tusikilize, kwa sababu mimi nilichokuwa naeleza na yeye anachoingilia sasa ilikuwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mifuko hiyo baada ya kuunganishwa na kanuni zikatengenezwa zilikuwa zinalipa watumishi wote mkupuo wa 25%. Sasa baada ya kanuni hii kuanza kutumika, ni dhahiri kwamba wale waliokuwa wanalipwa 50% kutoka 50% mpaka 25% walikuwa wanaona wameshushwa mahali pakubwa. Kwa hiyo kukawa na malalamiko, na serikali hii ni sikivu. Serikali ikasema kwamba isitishe kuendelea kutumia na hizo kanuni, tukae chini, tukutane na wafanyakazi na wadau wanaohusika, tuje na kanuni ambayo itawakutanisha watumishi katikati.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna taarifa.
Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano na kushirikishana
Taarifa. Taarifa, taarifa.
na taasisi ambazo zinahusika na wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, ndio tumekuja na kanuni ya 33%. Kwa hiyo asilimia kanuni hii Mheshimiwa Spika, lengo lake ilikuwa inataka kuwakutanisha katikati waliokuwa wanapata 50% na waliokuwa wanapata 25%. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu, kanuni hii ambayo ya 33% imeongeza mafao ya mkupuo kwa wanachama 1,364,050, sawa na 81% ya wanachama wote.
Waliokuwa wanapata asilimia 25, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo watumishi kwenye taasisi zote za umma mafao yenu yameongezeka kutoka asilimia 25 mpaka 33. Watumishi kwenye sekta binafsi kupitia kanuni hii mafao yenu ya mkupuo yameongezeka. Na Mheshimiwa Spika, kanuni hii kuna wafanyakazi 326,137, sawa na asilimia 19, ndio hao ambao walikuwa na asilimia 50 wamekuja kwenye asilimia 33, lakini mafao ya pensheni kwa mwezi, Mheshimiwa Spika, yameongezeka.
Taarifa.
Walikuwa wanalipwa asilimia 50, sasa wanalipwa asilimia 67. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nitoe ufafanuzi huo kwa sababu jambo hili linakuwa linaongelewa kana kwamba yani wafanyakazi wote wameshushiwa, wafanyakazi asilimia 81 mafao yao ya mkupuo yameongezeka. Wote waliokuwa wanachama wa PPF, waliokuwa wanachama wa GPF, waliokuwa wanachama wa NSSF, mafao yao yameongezeka kutoka mkupuo wa asilimia 25 kwenda kwenye mkupuo wa asilimia 33. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kushukuru tena kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kuchangia, na Mheshimiwa Spika, naomba niseme naunga mkono hoja. Asante sana.